Mchungaji anafunga kwa ajili yako. Mchungaji anakesha usiku na mchana halali kwa sababu yako.
Mm.
Mpe tu heshima yake.
Amen.
Mungu atasababisha utaenda mbali.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Na maandiko inaongeza natuambia kwamba na uwaheshimu pamoja na majirani.
Amen.
Mlango ni wa 19. Baba, nipe nguvu zako za Roho Mtakatifu. Mstari wa 16. Nataka kuongelea juu ya mtu mmoja tajiri. Kulikuweko na mtu tajiri na akamuuliza Bwana, nifanyeje ili niweze kuona ufalme wa mbinguni? Huenda kuna kitu unataka.
Yes.
Jina la Yesu.
Huenda unataka kupokea nguvu za Roho Mtakatifu.
Ndio.
Jina la Yesu.
Mtazame huyu mtu tajiri akamuuliza Bwana, nifanye nini
Aha. Yes.
ili niweze
Mhm.
kuona ufalme wa Mungu?
Aha.
Mwaka ndio umeanza.
Yes.
Kuna jambo unataka Mungu akufanyie.
Kweli.
Kuna kitu unataka Mungu akaweze kukutendea.
Yes.
Lakini utafanyaje ndio uweze kuona ufalme wa mbinguni?
Aha.
Mstari wa 16 inatuambia kwamba natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani njema ili nipate uzima wa milele?
Mm. Yes. Aha. Aha.
Nitende jambo gani Baba ili niweze kuona ufalme wa mbinguni?
Yes. Aha.
Tutatenda mambo makuu magani yanayompendeza Bwana?
Aha. Yes.
Ni jambo gani tutamtendea Bwana?
Aha.
Ni mambo mangapi tutamfanyia Bwana ili tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni?
Oh. Yes.
Hallelujah.
Umeokoka? Ndio. Umebatizwa? Ndio. Yesu ni mwokozi wa maisha yako? Ndio. Lakini jambo gani unalotaka Bwana mbele yake ili uweze kurithi ufalme wa mbinguni?
Yes.
17. Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema?
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima sishike amri.
Ndio. Mm-hmm.
Mtu aseme amen.
Amen.
Ukitaka kuingia katika uzima wa milele
Yes.
Yes.
sishike amri.
Aha.
Tuinue mikono. Baba, katika jina la Yesu, tunataka kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Oh yes, Lord. Ndio Bwana.
Umesema kwamba tusishike amri.
Yes.
Baba, ni amri zipi tutakazozishika?
Yeah, yes.
Oh.
Ndiposa Baba tukaenende kwa utukufu wako.
Yes, Lord.
Ndiposa Baba tusikose mbele zako.
Yes.
Tazama mtu tajiri akakuja mbele zako akasema, Baba, nitatenda jambo gani ndio nione ufalme wa mbinguni?
Baba. Ndio Yesu.
Baba, umesema tushike amri.
Ndio Baba.
Kama kanisa tumeinua mikono.
Yes, Lord.
Baba, tunataka kushika amri.
Ndio Yesu.
Amri zinazokupendeza, amri zinazokustahili, amri zinazoinua moyo wetu.
Tusaidie. Bwana. Ndio Yesu.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Bwana akasema sishike amri.
Amen.
Mtu aseme amen.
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 Ni amri gani tutakazozishika ndiposa tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni?
Yes.
Aha.
Geukia jirani, mwambie sishike amri. Mwambie shika amri za Mungu.
Shika amri zako.
Ukitaka kuona ufalme wa mbinguni, shika amri za Mungu. Mtu aseme amen.
Amen.
18.
Uh-huh.
Akamwambia ni zipi?
Yes.
Yesu akasema ni hizi.
Ndio.
Yesu akamjibu, huenda unataka kuona ufalme wa mbinguni.
Yes. Ndio.
Huenda unataka kujiepusha na mambo ya ulimwengu.
Yes.
Huenda kuna mambo yamekufuatafuata, lakini unashindwa kutoka ndani mwake.
Ndio.
Lakini tazama huyu mtu akamwambia Bwana, Baba, nitafanyaje ndiposa niweze kurithi ufalme wa mbinguni?
Yes. Yes.
Mtu aseme amen.
Amen.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Oh, iwe uongo, kuchochea watu, oh, iwe fitina. Ni hizi amri ambazo Bwana anatuambia kwamba tukitaka kushika amri za Mungu, tukitaka kuona ufalme wa mbinguni lazima tushike amri.
Yes. Uh-huh.
Mtu aseme amen.
Amen.
Usiue. Mtu aseme amen.
Amen.
Watu wa Mungu tusiue.
Yes.
Tusiue vipawa za wengine.
Oh yes.
Tusifunje watu wakose kwenda kwa nyumba ya Bwana wakimtukuza Bwana.
Yes.
Tusiwe watu wa kunena uongo. Amen.
Amen.
Usiwe watu wa kuua wengine, watu wa Mungu. Usiue. Bwana anatuambia kwamba tukitaka kuona ufalme wa mbinguni, amri ni hizi. One, tusiue. Mtu aseme amen.
Amen.
Geukia jirani muulize, umeua wangapi? Hey. Amen. Geukia jirani muulize, umeua wangapi?
Pia.
Maandiko inatuambia kwamba tusiue.
Amen.
Ukitaka kurithi ufalme wa mbinguni, usiue.
Yes.
Wacha kuua moyo wa mtu.
Yes.
Unakuta mtu jameni amesimama katika wokovu, lakini unatafuta namna ya kumuua na kumaliza na kumuangusha chini abaki mkebe.
Ndio.
Yesu anatuambia usiue. Mtu aseme amen.
Amen.
Usizini. Geukia jirani, mwambie hiyo ndio mbaya sana. Maandiko yanatuambia tusifanye nini? Tusizini.
Sisini.
Amen.
Amen.
Usizini. Yesu atusaidie.
Amen. Tusaidie.
Kwa sababu tunapoangaliana hata kwenye macho inaonyesha tu ukweli tumezini sana. Yaani tukiangaliana tu hivi my sister, ukweli tumezini. Lakini maandiko yanatuambia tusifanye nini? Tusizini. Amen.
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 Ukitaka kurithi ufalme wa mbinguni usifanye nini?
Usizini.
Usizini. Usikuwe kahaba.
Oh yes.
Usifanye usherati. Mambo kama hayo. Ukitaka kunena kwa lugha, unataka unene kwa Roho Mtakatifu, unasikia tu uwepo unashuka ndani mwako. Tusizini.
Yes.
Lakini hiyo ndio dhambi imetushinda ulimwengu. Mtu aseme amen.
Amen.
Si ni neema itubebe. Lakini tusifanye nini?
Tusizini.
Tusiibe.
Ndio.
Mtu aseme amen.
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 Kama hujaiba inua mkono. Eh? Anabadilisha. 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 Badilisha. Badilisha. Anabadilisha. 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 Badilisha. Badilisha. Tusiibe.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Toka huko. Watu wa Mungu, tusiibe.
Amen.
Wacha wizi. Toka huko. Hautaona ufalme wa mbinguni. Ukiwa mtu wa kuiba, ukiwa mtu wa kuzini, watu wa Mungu, hautaona ufalme wa mbinguni. Toka huko.
Amen.
Mwimbaji aliimba ya zamani zile. Na mwimbaji aliimba siku zilizopita. Kitambo kidogo. Tusiibe. Akasema dunia mbaya, dunia mbaya, dunia mbaya, dunia mbaya. Chunga wewe maisha, dunia mbaya, usikufe kazozo, dunia mbaya, usikufe ukimwi, dunia mbaya, dunia mbaya, dunia mbaya, chunga maisha, dunia.
Takufa bure. Dunia mbaya.
Aliimba kitabu, hata siku hizi alisahaulika. Na alisema ukweli, dunia ni mbaya. Dunia ni mbaya. Utajiangalia useme na hii urembo yangu. Ah, mubili kwa inyende baba. Hii urembo yangu. Nakwambia dunia mbaya. Utakufa. Unatembea hivi una swim mpaka una spring mpaka unasema oh my God, thank you Jesus. You are my savior. Hallelujah. Utakufa. Ewe ulafu. Hey.
Oh.
Mtu aseme amen. Utakufa.
Amen. Oh.
Wana TikTok hai.
Wapo.
Una swim mpaka unajifanyia hivi. Kalungo, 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 Kanongo eteko na tunakukanyaki. Mtu aseme amen. Wewe toka toka huko. Hallelujah. Mtu aseme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maandiko inatuambia tukitaka kuona ufalme wa mbinguni tusiibe. Wacha kuiba.
Amen.
Si kuiba tu ile kwenda kwa panga na kupomoa mapesa. Amen. Kuna kuiba waume wa watu. Kwanza majenisi tunawaombea sana. Majenisi wanafuruka ndoa za watu mpaka hazina amani.
Sana.
Neema ya Yesu itusaidie.
Tusaidie.
Tusifanye nini? Tusiibe. Usiibe imani ya mtu. Usiibe wokovu wa mtu. Mtu aseme amen.
Amen.
Usishuhudie uongo. Hapo ndio Wakristo imetushinda. Tuwache kushuhudia uongo sana sana watu ambao tumeokoka. Nataka nikusaidie watu wa Mungu. Kwa sababu gani mataifa inachekelea sana watu wenye tunamjua Mungu? Ukimchukua mtu ambaye ameokoka anaenda kanisani kila Jumapili, na umchukue mtu mwenye haendi Jumapili kanisani, ukiweka hao watu pamoja, kuna utofauti kubwa sana. Unaweza angalia huyu mtu mwenye haendi kanisani, mienendo zake zinaweza kuwa sawa kuliko yule mtu ambaye anajiita Mkristo ameokoka sana.
Kweli, kweli kabisa.
Ukweli uongo?
Ukweli.
Kweli.
Wacha kushuhudia uongo, itakusaidia na nini? Unakuwa tu mtu wa ushuhuda tu ya uongo. Wakati Mungu analeta watu kanisani, wewe kazi yako ni kutafuta tu mwenye utamweza imani na unamshuhudia uongo. Niliona ukweli ilikuwa, ukweli ilisemekana. Nakwambia ukweli. Na yule anakuambia ya gongo tu, haendangi, anaitwanga sitokingi.
Aha.
Lakini wewe mwenye anakunasa na anakushuhudia na uongo, shetani kanakunasa. Jumapili ikifika ukimwoji Jumapili yeye ako hapa. Yawe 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 yawe. Hey yawe mbinguni kwa Baba tunaenda. Hey yawe. Na unasema jameni. Si huyu ndiye aliniambia yake hapo hata hapafai. Mtu aseme amen.
Amen.
Tusishuhudie Ambia jirani wacha kushuhudia uongo.
Uongo. Wacha kushuhudia uongo.
Acha kushuhudia uongo dada ndugu.
Amen.
Amen.
Waheshimu baba yako na mama yako na umpende jirani yako kama nafsi yako. Mtu ainue mkono. Aya, waachilie. Wangapi wanaheshimu wazazi? Ukinifanyia hivi uko 50-50. Lakini hivi ni 100 kwa 100. Wangapi tunaheshimu wazazi wetu? Mungu aweke vitu kwa mikono yenu ya kuwabariki wazazi. Mungu aachilie baraka kwa hizo mikono ya kuwabariki wazazi. Jinsi mnavyoheshimu wazazi wanaowalea kiroho na wanaowaleta katika ulimwengu huu. Yesu aachilie neema kubwa juu ya mikono hizo. Mpatane na baraka, mkawainue familia zenu. Asante Mungu. Amen.
Amen.
Waheshimu wazazi wetu na umpende jirani kama unavyojipenda mwenyewe. Amen. Tukiwa na heshima watu wa Mungu, tutaenda mbali. Nakumbuka kuna madhabahu nilikuwa miaka imepita saa hii 15. Na nilikuwa naheshimu yule mchungaji. Siku moja tukawa tumeenda maombi ya kufunga. Na yule mchungaji akanitabiria jambo moja tukiwa katika mlima. Akaniambia, mama, kwa sababu ya heshima nimekuona uko nayo, utaenda mbali. Lakini jinsi nilivyokuwa nikijiona, nikaona hakuna mahali nitaenda. Lakini leo hii huwa inanikujia kwa masikio ikinikumbusha, kwa sababu ya heshima niko mahali ambapo nimefika. Mtu aseme amen.
Amen.
Ukitaka kuenda mbali, heshimu.
Amen.
Heshimu wanaokuongoza.
Heshimu wanaokuongoza. Mtu ambaye anaitwa ni kiongozi wako, awe na miaka kidogo, awe ni mzee, awe ni kijana, mpe heshima yake.
Amen.
Utaenda mbali.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Heshima tu. Heshimu mchungaji wako mwenye anakuongoza katika madhabahu.
Kwa jina la Yesu.
Mchungaji anakuombea, mchungaji anafunga kwa ajili yako. Mchungaji anakesha usiku na mchana halali kwa sababu yako. Mpe tu heshima yake.
Amen.
Mungu atasababisha utaenda mbali.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Na maandiko inaongeza natuambia kwamba na uwaheshimu pamoja na majirani.
Amen.
Wangapi tunapenda majirani zetu? Imagine kuna mtu ako hapa lakini hata asalimiangi hata jirani. Yaani mimi nashangaa wewe uko na roho gani? Lakini Jumapili wewe ndio uko na roho. Kwanza wiki imbako tu nifinyie ile kitu ya kusema roho amba roho. Hata nikianza tu kuimba hiyo wimbo utasikia tu mtu hapa matumbo inafanya tu. Lakini kule nyumbani hatuna urafiki na majirani. Mtu aseme amen.
Amen.
Wangapi tunaelewana na majirani? Ukweli tu. Thank you Jesus. Ni wachache ambao hawapatani na majirani. Nataka leo kuombea mtu. Kama umejua ukweli kuna jirani, na usiseme yeye ndiye anakukosesha amani, hata wewe pia unamkosesha amani. Si ni ukweli? Leo nataka kusaidia mtu mwenye haelewani na jirani yake. Utakosaje kuelewana na jirani wewe? Na sio ndugu yako, sio mama yako. Na njia ya kwenda mbinguni haipitangi hapo. Halafu uelewane na jirani. Mtu aseme amen. Si tuishi na majirani mzuri.
Amen.
Ukianguka jirani atafanya nini? Jirani atakusaidia.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Unatafuta ile namna mpaka huyu jirani uelewane na yeye. Hata kama hakupendi, hakutaki, wewe tafuta tu namna ya kuelewana na yeye. Yaani imba hizo nyumba kwa nyumba kwa nyumba, unaweka tu manyimbo mpaka anasema yenyewe hapa tu majirani lazima tutupendane. Unastahili ibada, unastahili ibada, unastahili ibada, unastahili ibada. Na kutafutia nyimbo za majirani. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine.